Kichwa cha somo: Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kichwa cha somo: Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa unisikilize wewe ambaye unahisi au unaamini ulibatizwa. Unisikilize vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Unisikilize vizuri kabisa. Mwalimu anasema kwa nini tunabatizwa tena kwa maji mengi? Ni kwa nini tunabatizwa tena, tunabatizwa kwa maji mengi? Weka mabano. Lakini nijibu, tunabatizwa ili kutimiza haki yote ya Mungu, tena ili kumpendeza Mungu. Mathayo 3:13 mpaka 17. Namba mbili, kumtegemea Mungu kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Narudia tena, kumtegemea Mungu kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Unaweza kufanikiwa ukiwa na Roho Mtakatifu. Mithali 3:1 mpaka 6. Tumalizie namba 3 kwa leo. Ubatizo wa kweli huambatana na mabadiliko ndani ya mtu yoyote aliyebatizwa. Narudia tena, ubatizo wa kweli huambatana na mabadiliko ndani ya mtu yoyote aliyebatizwa, akiwa na akili timamu, akielewa analolifanya, ili awe mkamilifu mbele za Mungu. Kwa sio ubatizo sio kwa sababu wewe ni Mpentekosti. Ubatizo sio kwa sababu watu wanabatizwaga. Hapana, ubatizo upo kwa sababu tu ya kumkamilisha mtu yoyote aliyeokoka. Yaani kama hujabatizwa huwezi kuwa mkamilifu. Tena piga ua. Tena utajitambua leo kwamba wewe mwenyewe kumbe bado hujabatizwa wewe. Ulienda kuoga siku hiyo. Siku nayo zani wewe ulienda kubatizwa. Wewe ulienda kuoga ila hukwenda na sabuni, ulioga na nguo, hukuvua nguo, hukwenda na nyavu, ukaoga mle ndani. Tena walikuogesha, hukuoga kwa hiari. Naongea na watu. Matendo ya Mitume 19:1 mpaka 6. Matendo ya Mitume 19:1 mpaka 6. Bwana Yesu apewe sifa. Tuanze kuongea, tuanze kutafsiri sasa Biblia inasemaje. Kitabu gani wapenzi? Mathayo 3:13 mpaka ngapi? Nisikilize. Biblia inasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana Mbatizaji ili akabatizwe. Biblia inasema lakini Yohana alipomuona Yesu Kristo anaomba kubatizwa na yeye, Yohana akataka kubatizwa, Yohana akakataa kumbatiza Yesu. Mimi natamani unibatize wewe, nahitaji kubatizwa na wewe Yesu, kwa sababu wewe una nguvu, afu na wewe unakuja kwangu. Na ye Yohana alikuwa anamtangaza Yesu Kristo kila siku tangu alipoanza kuhubiri Injili. Anasema jamani, kweli mimi nahubiri, lakini kuna mtu namuogopa. Siku akija kutokea ana nguvu kuliko mimi, sistahili hata kufungua kamba za viatu vyake. Yaani kwamba mimi sistahili hata kumkosoa kama atakosea. Hebu sikiliza, huyu mtu anatamani kubatizwa na Kristo wakati amezaliwa kwa kusudi hilo, kwa kusudi la kumkamilisha Yesu Kristo, ili Yesu Kristo asiwe na kasoro yoyote. Yesu akamwendea Yohana, nibatize. Yohana anasema hapana, hapana, kwa jinsi ulivyo wewe na mamlaka ulionayo wewe, ninavyokujua wewe, naomba unibatize mimi. Yesu akamwambia, imetupaswa kutimiza haki yote. Kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi Yohana aliposikia hilo neno akakubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka kwenye maji. Angalia, mbingu zikamfunukia, akamuona Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu akishuka kutoka juu. Alikuwa mfano wa njiwa akija juu yake. Angalia, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezewa naye. Kabla hajabatizwa Yesu Kristo, kuna watu walikuwa wanaongea nao, hakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na unisikilize vizuri, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kabisa, na siku ambayo wanakutana na Elizabeti, Elizabeti akiwa na mimba ya Yohana Mtakatifu miezi 6, waliposema wao kitoto cha Elizabeti Kiyohana kikabatizwa tumboni kwa Elizabeti, kikajazwa Roho Mtakatifu tumboni kwa Elizabeti. Kwa hiyo anatoka Yohana amebatizwa na nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu aliyekuwa anamlea Yesu Kristo.
Kufufuka, haya, ukaenda ukabatizwa, lakini ulioga. Ulioga wala kubatizwa. Maana siku uliyobatizwa hukumpokea Roho Mtakatifu, wala tabia yako haijabadilika. Ni yule yule unayejua kukwaza wenzio, ni yule yule mwenye hasira, ni yule yule mnyimi, ni yule yule mpagani, ni yule yule unayetamani waume za wenzio, ni yule yule unayetamani wanawake wa wenzio, ni yule yule unayetamani mali za wenzio, ni yule yule unayekosea kila leo, hujui kujishikisha adabu, hujui kujitiisha wewe. Tena ni yule yule mwenye wivu. Na wengine watakatifu wa Mungu. Yesu alipobatizwa, cha kwanza mbingu zikafunuka. Namba moja, Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa njiwa akamkalia juu yake. Lakini ukiangalia Biblia vizuri inasema sauti ikatoka mbinguni kuambia waliokuwa wamekusanyika, sijui dunia nzima, ikasikika ikasema, huyu ndo mwanangu mpendwa sasa ninayependezewa naye. Kabla ya hapo sauti haikusema. Kabla ya hapo alikuwa anahubiri, anakaa na watu anafundisha, lakini mbingu hazikufunguka, Roho Mtakatifu hakushuka. Tuache Roho Mtakatifu, mbingu hazikufunguka. Na ndio maana saa zingine una watu unakufa, saa zingine una watu unakimbizwa na mtu, saa zingine una watu unatumbukia shimoni na hakuna anayekuokoa. Ishara ya kuonekana unatumbukia shimoni, maana yake kuna mtu anakuja anakushikilia, maana yake kuna mtu anakusimamia maisha yako, ni Roho Mtakatifu. Anatoa taarifa, anatuma malaika, wanakuja wanakushika, unatoka. Kwa ishara ya kuona unatumbukia, unaenda shimoni, mahali ambako hakuna mwisho, unatumbukiaga tu na hiyo, unakuja kushtuka, upo kitandani. Kwa jina la Yesu, toka pepo, haikusaidii. Maana yake ni ishara ya kifo kinakuja mbele yako. Tena kuna vifo vya aina mbili, kuna kufa kiroho, kuna kufa kimwili kabisa. Sasa unamhitaji Roho Mtakatifu anayetoa taarifa kwa ajili ya kesho yako. Kuna mabadiliko ukimpokea Roho Mtakatifu. Ukimpokea Roho Mtakatifu, hata watu wanasema, ila sasa huyu ameokoka huyu. Nini? Tabia inabadilika, mwenendo unabadilika. Sasa wewe utasemaje ulibatizwa wewe kama hukuoga, wakati ni yule yule, tabia yako ni ile ile? Ulibatizwa wewe, hujitambui kama ulioga wewe, hujielewi kama ulioga. Maana hata siku unaenda kubatizwa hukuelewa maana ya ubatizo. Ile ulijua tu kwamba waliookoka wanabatizwa. Yaani wewe ulielewa hivi kwamba kila aliyeokoka anafanya nini? Anabatizwa. Na ndio maana wewe ukaona na mimi nastahili kubatizwa. Kwa sababu hiyo, kama ulibatizwa bila kujua maana halisi ya ubatizo, na wewe mwenyewe tabia yako inakushuhudia kwamba wewe hatungeomba Roho Mtakatifu asemi hata, yani kuna kusema kwa Roho Mtakatifu. Lakini Yesu Kristo alisema atawajilia juu yenu Roho, nanyi mtapokea nguvu. Akija Roho Mtakatifu utakuwa na nguvu za kushinda, kushinda hasira, kushinda tabia mbaya, kushinda wivu. Yaani kila jambo lolote baya unakuwa na uwezo wa kulishinda, sio kwa akili zako, kwa kutumia Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayetuwezesha, kwa sababu vita vyetu sio vya damu na nyama, sio vya mwili huu. Kwa mtu aenda kumshtaki mtu polisi waje wamkamate. Tunamshtaki kwa Mungu. Na tunamshtaki kwa Mungu kama una macho ya rohoni ukatambua kwamba hapa nimeibiwa. Na ili ujijue kwamba wewe ulioga maji hukubatizwa, ni pale ambapo ukisikia katibu amesimama kwenye matangazo lolote lile, unakasirika na hutekelezi. Ukisikia nabii anahubiri habari za fungu la kumi kwa sababu unazo hela, unakasirika, unanuna, hukubatizwa. Maana ni mtu gani wewe hujui kushinda uovu? Ni mtu gani hujui kutenda haki? Ukiambiwa hiki kizuri tu umekasirika. Ukiambiwa hiki kizuri umekasirika. Fungu la kumi nalo ni la kukasirikia fungu la kumi, wakati ni wajibu wako. Leo hivi vyombo vinafanya piu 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 mpaka Mwasenga amezira, ameamua jage tu Jumapili. Maana anaongea, mnajifanya kama hamsikii. Basi muhangaikage navyo nyewe wenyewe Jumatano na Ijumaa. Wakati fungu lako la kumi wote hapa mkitoa, mwenye 5,000, mwenye 10,000, mwenye 20, mwenye 40, mwenye 50, mwenye laki, vyombo vimeshatengenezwa muda mrefu na maiki zimeshatengenezwa muda mrefu. Leo hii kamba hii imekatika, Mwasenga watu kajitahidi kufunga na viwaya. Lakini tabia ya watu waliobatizwa wakampokea Roho Mtakatifu wanabadilika tabia. Kwa kama tabia yako haijabadilika, ni yule yule wa ukoo ule ule washirikina.
Yaani ukiomba ukikuta majibu yanatokea, unaenda kwa mganga wa kienyeji. Ulioga, hukubatizwa. Ili ubatizwe sasa, anza kuipania siku ya Jumapili. Mtu aliyebatizwa akampokea Roho Mtakatifu, akajaa nguvu za Mungu, anajawa na wivu. Anajawa na wivu kwamba haiwezekani huyu atoe kreti, mimi sitoe kreti. Haiwezekani huyu atoe mchele, mimi nisitoe chochote. Hakuna, haiwezekani. Na mimi nitatoa hiki hapa. Na mimi nitatoa hiki hapa. Anajituma yeye mwenyewe. Unainama sura. Ndio kwanza katibu anasimama, unajua tu ehe, unajifanya unataka kukojoa nje. Unaenda kuchukua sasa funguo kama vile umebana, hujabana chochote. Utatoa damu kuna kwenda. Wengi walioga hawakubatizwa, maana tabia yao haijabadilika. Sasa kama kweli unahitaji kwenda mbinguni, kama kweli unahitaji kumwona Mungu akikutumia kwenye maisha yako, akibadilisha familia yako, akibadilisha ndoa yako, hebu anza kupania kubatizwa safari hii. Kwa mafundisho haya ukielewa, ukabatizwe Jumapili. Kwa mafundisho haya, Mithali 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Sulemani akamwambia mtoto wake, anasema, mwanangu, usiisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane na wewe. Zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Sasa wengine waliandika kwenye makaratasi, makaratasi yakaroana yakachanika, wamebaki watupu. Sheria ya Mungu haipo hata hii, hata mmoja inayowaongoza. Waliandika kwenye madaftari, hawakuandika kwenye vibao vya moyo wao. Mwalimu huyu anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Ukizitunza sheria za Mungu, ukizitunza amri za Mungu, ukaziandika kwenye moyo wako, Roho Mtakatifu atakuwa anaziosha kila siku, usiwe unazisahau, bali unaziona kila siku, unazipitia, unazisoma, unaziimba. Usiwe na hasira, usiwe na wivu, usiibe, usizini, usidharau, usiwe hivi, usiwe hivi. Unazisoma kwenye vibao vya moyo wako. Alafu usiwe mwizi wa zaka, usiwe mwizi wa sadaka, usiwe mwizi wa shukrani. Tena uwe unawapenda wenzio, usiwe likali likali tu. Wewe unafikiri ndio sifa ukali? Mimi sitaki mtu anichezee. Mimi utani sitaki. Na umeokoka unasema unaenda mbinguni. Na unahisi wewe ulibatizwa. Halafu unajisikia ujinga. Mimi sitaki utani. Usitaki utani kwenye dhambi. Mtu akija anataka akupeleke kwenye dhambi ndio uwe mkali. Useme mimi sitaki utani. Tena ukimfumua mtu wakakupeleka polisi na mimi nipigie simu na kuja kutolea hela za kutoka. Lakini unakuwa mkali kwenye mema, kwenye mazuri unafiatuka fiatuka tu. Ukitaka kujua mtu huyu hajaokoka, niwape mfano mzuri kabla sijamalizia pale. Muone kwenye sherehe. Kwenye sherehe unakuta mtu kwenye mchango hajachanga. Kwenye 7,000 ya mchango labda tu watu 1,000 tena 500 500. Lakini kwenye kula, Mungu wangu, kwenye kula mimi sijana soda, sijana soda kabisa. Unadai na soda. Umekula wali wa wenzio unadai na soda. Ukitaka kujua kabisa huyu ndio mpagani wa Gilgali tuliye naye kwenye Gilgali. Huyu hapa mpagani huyu hapa. Unaenda kutafuta mpagani nje. Huyu hapa amekula, wamekusanya vyombo wenzie pale, tuongee na wamama sasa. Wamekusanya wenzie vyombo pale, wanasema tuoshe, anasema mimi mtoto anasumbua. Mimi baba John ananipigia simu toka ameanza. Ha ha ha. Pona sahani yako tukuoshe na mchango ukuchanga tukuoshe na sahani yako na kijiko chako. Wewe ulimpanja huko. Wewe ulimpanja huko. Yaani wewe hujaokoka ise. Baba John anasubiri wakati wa kuosha vyombo na kupigia. Hakwenda kukupigia tulipomaliza tu ibada, tunapojiandaa kurungeenda kula kwenu. Anasubiri wakati wa kazi na anakupigia Baba John. Wewe na Baba John wako jana wote. Awe ameokoka awe hajaokoka. Mtu aliyeokoka jamani ni mnyenyekevu. Hata kama Baba John anamuita anasema jamani kiongozi, naomba nipe kazi ya kufanya maana Baba John ameanza kunisumbua toka muda, ndiye itoro amkutie labda ninadharau chakula cha wengi. Nimeona tu nilepo ndio niendage. Nipeni kazi nifanye. Huyu ameokoka.
Amina.
Naomba nipe kazi. Kiongozi akutetee. Sasa wewe wanakuvuruga wao huku na kiongozi naye anasema ah, ukamundu. Wewe sio mtu kabisa. Hata wakileta shida mwe fulani amefanya hivi Mama John, ama nifanye nani Mama John? Mwache kama alivyo. Maana yake hata kushaurika wewe ushauriki. Ulibatizwa ulioga.
Ulioga. Maana tabia yako ni ya wale nje kabisa, pengine na wale kule nje wana hekima kuliko wewe. Naongea na kanisa la Mungu. Tunataka tubadilike sisi. Tukibadilika sisi, familia zetu zitabadilika, kanisa lote litabadilika, koo zetu zitabadilika kuliko sisi. Sasa wewe hata kwenye ukoo wenu hawajui kama umeokoka. Maana wanasema nani anasali jamani? Fulani. Nani? Mama John sasa, hey, Pauline nimeokoka na mimi. Kama fulani ameokoka, Mama John ameokoka, na mimi nimeokoka. Kwa nini? Maana kanisani vurugu, kwenye ndoa nako vurugu, yani mpaka mwanaume anaona bora aingie saa 4 usiku akutaka kumelala. Jinsi mtu alivyo na vurugu. Naongea na watakatifu. Siku kwingira bure. Sasa unaelewa kama ulioga au ulibatizwa? Unaelewa kama ulioga au ulibatizwa? Haleluya. Yaani kama ulibatizwa ukiwa na akili timamu na unajua maana ya ubatizo, kwamba ubatizo unakwenda kukupeleka mbele za Mungu, unakwenda kuileta sauti mbele ya Mungu ije juu yako, ije juu ya watu wengine. Mungu aseme huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezewa naye, huyu ni nabii wangu mpendwa ninayependezewa naye, nitamtumia. Huyu ni kiongozi wa maombi ninayependezwa naye, nitamtumia. Huyu ni shemasi wa kanisa ninayependezwa naye, nitamtumia. Huyu ni kiongozi wa sifa ninayependezwa naye, nitamtumia. Huyu ni mchungaji ninayependezwa naye, nitamtumia. Huyu ni katibu, ni shemasi, ni nani, ni mzee wa kanisa, whatever, nitapendezwa naye, nitamtumia. Ukitaka usikie sauti ya Mungu, uwe na akili timamu kuhusu wokovu, uwe na akili timamu kuhusu Ukristo. Wengi wamebaki ni wasengenyaji, ila ni Wakristo wa makanisa fulani, lakini ukimkuta mtaani utafikiri, yaani unaweza kusema hajaokoka mtu, hawamjui mtu. Maana Yesu Kristo anatoa akili. Si tumesoma jamani? Anasema Yesu Kristo, Mungu anasema nitakupa akili. Ukimpenda Mungu usizitegemee akili zako. Kuzitegemea akili zako ni sawa na hao watu wa maombi. Anaanza kufikiria tukaombe nini? Sio haja ya watu, ila anatengeneza tukaombe nini? Tukaombe hiki hapa. Hasa kwamba hicho ndio tuliomba juzi. Anatuletea tena hicho tuombe leo. Anazitegemea nini? Akili zake. Mhubiri umepangwa kuhubiri, eti usiku kucha hujalala, unapekua maandiko. Tena naomba kabisa, Baba, katika jina la Yesu, nimepangwa kuhubiri kesho. Oh, rikapashekete. Yaani leo ndo naanza nondo kokoto kata. Leo kwa sababu imepangwa kesho. Uwe na mipangilio ya kila siku. Kwamba mimi maadamu ni mhubiri, siku yoyote naweza nikaambiwa wewe kahubiri kesho, wewe kahubiri kesho kutwa. Kwa Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, afa anakuambia kahubiri hiki hapa. Na ndio haja ya watu, sema amen. Watu wengi wanafeli kwa sababu anataka aandaliwe, ajipange. Unajipanga nini wewe? Hujaokoka, huna Roho Mtakatifu, unazitegemea akili zako, si ndio? Unazitegemea akili zako. Ukimtegemea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakupa kitu cha kufanya tena kwa ajili ya watu, tena kinaweza kaa ndani ya dakika 5 au 10 tu, watu wakaondoka wameshiba. Sema amina. Jamani, haleluya. Habari za sikujiandaa, kujiandaa kufanya nini? Unaenda kupiga na vita. Mwandishi wa kitabu anasema ikawa Apolo, si tumeshafungua Matendo ya Mitume. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita katikati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, wanafunzi wa Mungu wa Kristo hawa. Akawauliza, je, jamani, hivi nyinyi tayari mmekwisha kumpokea Roho Mtakatifu mlipoamua kuokoka? Wale watu wakamjibu wakasema, hapana, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukufanya nini? Akawauliza, basi je, hivi nyinyi mlibatizwa kweli? Wakasema ndio. Mlibatizwa ubatizo gani sasa? Wakasema tulibatizwa kwa ubatizo ule wa Yohana Mbatizaji. Paulo akasema ho ho ho, kuku daga, poleni. Akasema ule ubatizo ulikuwa ni ubatizo wa toba tu. Yohana alikuwa akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja. Unaona kazi ya Yohana tangu alipoanza kuhubiri Injili alikuwa anamtangaza Yesu Kristo kwamba watu wamwamini atakaye, kuna mtu anakuja ana nguvu. Kwa jiandaeni, batizweni mapema ili atakapokuja awe amejitengenezea watu tayari ambao chochote atakachosema, atakachotaka kuwapa wapokee kutoka kwake. Kwa yaani Yesu Kristo. Waliposikia haya, wakaamua kubatizwa tena kwa upya kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipoona tayari wamebatizwa, akawawekea mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha. Tena sio tu kunena kwa lugha, wakaanza na kutabiri. Sio tu kunena kwa lugha, wakaanza kutabiri. Sasa hapa watu hata kunena kwa lugha pakame kabisa, pakame. Huwa yanakuwepo maombi ya nguvu hapa. Unaona kabisa wanaoomba kwa kulia na machozi. Tena kunena kwa lugha haimaanishi lazima uanze rekerebo shinderebo nando kokote karaba. Kunena kwa lugha ni kuingia kwenye lugha nyingine ya Roho Mtakatifu kama anavyotaka yeye Roho Mtakatifu. Anavyotaka yeye Roho Mtakatifu. Akitaka kuendelea na Kiswahili, omba kwa Kiswahili. Lakini lazima tuone kamasi na machozi vinatoka, maana sio kwa akili zako. Wewe umezama rohoni, roho inaugua. Kwa sababu roho inaugua, mwili nao unapokea maumivu ya roho, wenyewe unaanza kutoa machozi kwa sababu wenyewe ni mbovu. Sema mimi. Na nikwambie jambo lingine, watu ambao wamempokea Roho Mtakatifu, walibatizwa, hawakuoga, wanamheshimu nabii, alafu wanalisikia neno la nabii, alafu wanalitendea kazi neno la nabii, alafu lile neno linawapa mafanikio. Nawaambia kabisa, kuna watu tutamaliza mwaka huu watajenga nyumba, kuna watu watanunua magari, kuna watu watabadilika. Unabii wa nabii haujaji kwa akili za kibinadamu, unakuja kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya watu wa nabii, na watu wa nabii wanapokea. Sasa wewe kama unanichukulia poa kama mume wako fresh, hakuna noma. Twende tunafika Disemba inakuja, sio muda sana. Saizi ni Aprili, si ndio? Ni mwezi wa 4, si ndio? Utaishia tu kusema yule anavaa, naona ni sadaka zetu. Shenzi kabisa, pumbavu wewe. Una sadaka gani? Kwanza mtu wa aina hiyo hana sadaka madhabahuni. Yaani mtu wa aina hiyo mwenye wivu, mwenye maneno maneno ya kipumbavu, mwenye utafiti utafiti, hivi yule ameokoka, hivi tumbo ile sio mimba ile, mimba yako ulimpa wewe. Ulimpa wewe. Kwanza wewe una mbingu ya kumpeleka huyo mtu. Maana kuna watu wanahangaika na vitu ambavyo sio vya kwao, haviwahusu. Yaani mtu ana katoto ka mwaka mmoja, kamimba kengine kanaanza. Hey, katoto kadogo, uliwahi kupeleka unga wewe? Uliwahi kupeleka unga? Uliwahi kupeleka hata sabuni sasa? Yaani kuna watu ni wapagani, wapagani mpaka shetani anawachukia, unajua. Hataki waje waende jehanamu, maana hawana kazi za msingi za kumsaidia shetani. Wanafanya ya kwao tu. Yaani kwa Mungu ndio usiseme hawako kabisa. Lakini hata shetani ambaye amewekewa jehanamu anaona kabisa kuna huyu kabisa anakuja jehanamu huyu kwa shughuli zake mwenyewe, hafanyi kazi ya Mungu. Yaani unahangaika na mambo ya mume wa mwenzio hayakuhusu. Unahangaika na mambo ya mke mwenzio hayakuhusu. Unahangaika na mambo ya mwili wa mwenzio hayakuhusu. Hivi unaelewa wewe? Unaelewa kilichokuleta kanisani wewe? Kilichokuingiza kanisani unakielewa vizuri? Mwenzio yuko rohoni anapasua tu, anapasua tu, anaenda tu, anaenda. Wewe unaanza kuhangaika. Yaani pale hamna mtu pale. Sawa, wewe ulipo leo. Subiri Disemba inakuja. Unasema hakuna mtu pale, utashangaa tu. Leo mwanangu amebadilisha, ameleta kabodaboda kazuri kanang'aa kuliko kale ka kwanza. Nikasema safi. Mnunulie na mke wako sasa, naye anaendesha, sio kwamba yeye hapendi kuendesha. Tuhakike tupo tena tunyewe tule bei ndogo tu. Tafutie kamoja naye aendeshaje. Tunamuona tu anakuja anapaki hapa ndani. Haleluya. Ni maisha mazuri jamani. Hivi unajua wewe ndio mwili mmoja na wewe. Usiweke sana mapenzi kwa mamako. Mama yako siku moja tutakuja tumkalishe kikao. Kama anapenda sana kuingia kwenu. Maana Biblia inasema utamwacha babako na mama yako, au tukusiagani huo? Hujasoma? Utamwacha babako na mama yako, utaambatana na mke wako. Hivi wewe unafikiri ukiumwa sana mama yako atakuja kutoa suruali hizi? Kwanza watu watamshangaa. Watamshangaa eti yeye ana upendo sana kuliko mke wako. Watamshangaa sana watu. Wewe kutoa suruali, kufanyaje, kukuogesha, kuvumilia vyote. Yaani kama kula bora ajitenge, lakini hakikisha anafanya kazi zote. Ukichafua mashuka yeye ndio ya kufua yale mashuka. Kama anasema usipike chakula cha, anasema sawa, nitapika chakula mimi na mume wangu. Haleluya. Jamani mnisamehe kwa sababu nakutaka mengine anakuja kuja yote yote tu. Mnisamehe labda nakoseaga sehemu zingine. Yaani nahisi ndio mtakuwa mnaponea humo humo. Yaani mimi natamani nyinyi, natamani mtu aniambie nimenunua kiwanja. Hata usiponiambia umenunua kiwanja, umenunua nyumba ya mtu ameshindwa sehemu. Yaani natamani niseme uniambie nimefanya hiki. Natamani uniambie hivyo. Hata usiponiambia fanya kimya kimya, Alisema maana tuhangaisha na mdomo wenzetu tunamtafuta Mungu, unatuvuta sana, unatuvuta mashati, unatuvuta. Tutulie kwa Mungu, unatuvuta mashati kweli. Kwani kwa kundanya kangi kweli kwa kuiputa na nino. Unatuvuta mashati. Wewe achia wenzio wakamuone Mungu. Na hata kama wewe ni agent wa shetani, nataka nikwambie watu wa Mungu watakuaibisha kwa baraka zao, watakuaibisha kwa matendo ya Mungu, watakuaibisha kwa ushindi. Waliokolewa na Kristo, waliobatizwa ambao hawakuoga, watamwaibisha mjumbe wa shetani kwa matendo makuu ya Mungu. Anayenielewa sema amen. Sema amina. Natamani Yesu akafika mahali akasema, hamnielewi, ziaminini basi kazi zangu ambazo wachungaji wenu, manabii wenu, maparoko wenu, viongozi wenu hawazifanyi. Mimi Mungu yuko ndani yangu anazifanya. Mnanihukumu vipi kwamba mimi ni rafiki wa wazinzi, walevi na wanyang'anyi? Mnanihukumu vipi? Lakini mimi nikafika mahali naangalia kazi zako hazifanani na wale ambao wanasema vizuri. Yaani wanasema vibaya, akanigonga na sadaka ndefu ndefu kidogo na yes, na nikakuongezea mafuta hii. Sema mimi. Kwa nini usiku wametuma kifo? Na ile roho walioituma iko mpaka kwa babake. Anaponipigia nimetoka kufua, nipo kwenye maombi usiku saa 10. Nipo kwenye maombi, ananiambia niombee hiki. Huyu binti ndo anapiga simu, baba mume wangu, nikuulize mwana, hivi haukutangulia kuomba kwanza? Si uliomba? Ukakuta mzigo uko pale pale. Alafu mimi nikakupa maelekezo mafupi tu, fanya hivi, fanya hivi. Alafu nakuta tunapona, alafu sipo. Alafu mume wako tunapona. Haujahisi huyu mchawi huyu baba huyu. Huyu baba mchawi huyu, maana tumetoka kuomba na mume wangu ameomba. Mume anaona nyumba inainuka hivi, inaenda huku, inaenda huku, inaenda. Mwisho akasema zima taa. Zima taa. Zima taa. Uzalendo kwa shida akapiga simu kwa baba. Maana hiyo ngoma anakwambia alianza kucheza nayo kuanzia saa 7. Yule pale shahidi. Yaani kama wewe unitambui, kuna watu wananitambua. Wengine wako ndani, wengine wako nje. Wananielewa, sio wazizi hili, ni wazizi lingine, lakini wanaikubali kazi ninayopiga mimi. Sema amen. Sema amen. Anakuambia tumecheza na hiyo ngoma imeanza saa 7. Mama una anakuambia, yani muda ule ule wametuma kifo kwa mtoto, wametuma kifo na kwa mama. Nakuja kuiona ile na afu anza kufua macho sasa niangalie huu muziki nacheza nao vipi, maana yuko mbali. Natamani niamini nielewe. Mungu fanya kitu, kiko wapi hiki kitu? Nilichokuja kukiona nikaogopa. Lakini nikamwambia direct, huu muziki unatokea sehemu fulani. Na unatokea sehemu fulani kwa sababu hii na hii na hii. Ila huu muziki tuna uwezo kwa sababu tuko ndani ya madhabahu ya Mungu. Tukaipiga usiku kwa usiku. Tulipopiga usiku kwa usiku ndio Mungu ananiambia na mama yake hali ni mbaya. Mama anakuja kujieleza ofisini, tulishapiga usiku, anamwambia nenda. Hiyo ngoma imeisha usiku saa 9 saa 10 ile. Nenda kwa amani, sema amen. Sema amen. Paulo anasema kama hamjabadilika, mna tabia ile ile na mnaniambia mlibatizwa, basi mlibatizwa ubatizo gani? Hamkubatizwa, mlioga nyie. Njooni sasa niwafundishe, niwafungue akili, mkabatizwe, mumpokee Roho Mtakatifu, mwitwe wana wa Mungu. Walipokubali, Biblia inasema wakabatizwa. Walipobatizwa wakaanza kushanda rais likaraboshekelebosi laposheketelebosakarabo rekariabobosakakapapa, wakaanza kunena kwa lugha, na Biblia hainiambii tu waliishia kunena kwa lugha, wakaanza na kutabiri habari za watu wengine. Nataka ukibatizwa ukatabiri kwa habari ya maisha yako, ukatabiri kwa habari ya familia yako, watu waanze kuokoka wakibadilika kupitia ubatizo wako, maana hauendi kuoga, unaenda kubatizwa. Unaelewa? Sema amen. Nisikilize nikwambie, ukisema umeokoka na ukisema ulibatizwa kwa maji mengi, ukisema umeokoka na ulibatizwa kwa maji mengi, haukuoga, ulibatizwa, na hauwezi ukaomba, huwezi kuomba, unashindwa kuomba, una mwaka kanisani, una miaka 2 kanisani, una miaka 3, 4, 5 kanisani, mwingine ana miaka 6, 7, 10, mwingine miaka 10 kabisa, mwingine yupo maisha yake yote toka uvulana wake mpaka ubaba wake, ana watoto 4 saizi. Mwingine ni mama, ana watoto wakubwa tu, lakini kuomba hajui, kuomba hajui, Chakula, hujui kuombea mtoto, hujui kuombea mume wako, hujui kuombea mke wako, hujui kuomba kwa ajili ya kulala usiku, hujui kuombea kanisa, hujui kuombea mchungaji. Unataka kuniambia wewe umebatizwa? Wewe una roho wa Mungu wewe? Tena na mbinguni huendi. Maana mbinguni tutaenda kwa njia gani jamani? Kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatutoa hapa kwenye ardhi hii, atatuenda kutupeleka pale ambapo Yesu atakuwa kiwango fulani kutoka hapa chini kwenda usawa wa juu. Yesu atakapokuja mara ya mwisho duniani, hata kanyaga hii dunia ya dhambi, maana atakuwa bado ni Roho. Atatuvuta twende pale. Bila Roho Mtakatifu hutavutwa, hutaenda. Nikwambiage mapema, usiseme mimi sina dhambi yoyote, sitendi dhambi yoyote. Sawa, kwa kumkosa Roho Mtakatifu huendi, huendi. Naongea na watoto wa Mungu hapa. Nataka nikwambie hivi, huyu naye ana tumbo, sema amina. Lakini tumbo hili sio la mimba. Siku anapoenda kujifungua wenye mimba miezi 9, na yeye waliposema mimi na miezi 5, na yeye akasema na mimi na miezi 5, wanapoenda kujifungua na yeye akienda harudi na mtoto, siku ambayo wenzio wanarudi na mtoto, ila tumbo analo. Niongeze nisiongeze? Siku wanapoenda kufanya wafanyakazi kuchukua mshahara, kama wewe ulikuwa unadanganya unasema na mimi ni mfanyakazi, na mimi ni mwalimu, na mimi ni mwanajeshi, unavaa na nguo za jeshi, unaenda unashika madaftari na kalamu na fimbo na kalamu na chaki, unaenda shuleni. Mwisho wa mwezi unakuja mwisho wa mwezi. Wanapoenda kuchukua mishahara benki, na wewe mtoto wangu unaenda benki, lakini utarudi na chaki na makaratasi, hautarudi na hela, hautarudi na hela. Nataka nikwambie, ibada ya ubatizo ni kwa ajili yako. Uwe mkamilifu, jihakikishie ukamilifu, acha kujidanganya. Haudanganyi mtu yoyote duniani, unajidanganya mwenyewe. Hata vichungaji vingine vipo vilioga, havikubatizwa, vina tabia chafu kuliko hata washirika wao, ila ni mchungaji. Mchungaji anakuwa na wivu na kazi ya Mungu. Yaani mchungaji anaona huyu mtu anaendelea, anamwekea wivu, anaenda kusemelea kwa viongozi, huyu sio kiongozi. Mchungaji anapiga kampeni na debe, anawaandaa wachungaji wampigie debe ili yeye awe askofu wa jimbo, awe askofu wa kanda. Huyu mchungaji alioga, alibatizwa? Alioga. Mchungaji gani hana adabu? Mchungaji gani ana wivu na mambo ya Mungu? Ana wivu. Wanamfukuza mwenzie kanisa, wanasema sio mchungaji wa kanisa fulani, hebu ondoka kwenye kanisa letu. Eti wanamnyang'anya mpaka maiki aliyonunua mwenzao kwa hela zake. Wananyang'anya tu vitu, wanakusanya kila kitu, wanamnyang'anya mpaka hayo hayo waliojitolea watu wa Mungu wakapamba matambara, wananyang'anya. Hao wachungaji walioga, walibatizwa? Walioga. Aliyebatizwa anakuwa mchungaji wa kweli, anakuwa nabii wa kweli, anakuwa na adabu. Sema amen. Naongea na kanisa la Mungu. Ukatendewe mema kwa jina la Yesu, ukafunguliwe kwa jina la Yesu. Yesu akasema walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, na kondoo waliposikia sauti zao hawakuwasikia. Si ndio jamani? Wala hawakuwafungulia nini? Hawakuwafungulia mlango. Sema amen. Sema amen. Anasema lakini kondoo wa zizi langu wanaijua sauti yangu. Unayejua sauti ya Nabii Jisaka ukafanikiwe. Unayejua sauti yangu ukafanikiwe. Ukainuliwe kwa jina Yesu. Ukapate baraka zinazokuhusu kwa jina Yesu. Ukavae kuliko ulivyowahi kuvaaga duniani. Ukale chakula kuliko ulivyowahi kulaga chakula duniani. Nasema ukawe na baraka kuliko vile ulivyotegemea kubarikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo sema amen. Pokea hii neema kwa damu ya mwana kondoo. Usiwe yule wa miaka yote, uwe wewe mpya katika damu ya mwana kondoo. Wakikushangaa na wewe ukawashangae. Haleluya. Haleluya. Wakikuuliza maswali na wewe ukawaulize maswali. Sema amen. Roho wa Bwana awe juu yako. Amani ya Kristo ikufunike. Baraka za Mungu zikufunike. Zile ahadi za Mungu zikatimie juu yako. Neema ya agano tuliyofanya na Mungu mahali hapa ikatende kazi kwenye maisha yako. Ubarikiwe na Bwana ukimpa Yesu makofi na vigelegele.
Amen.